Kwa nini kuchepuka ni hatari zaidi kwa mwanamke? Ninakukaribisha katika chaneli ya SukaMedia. Ikiwa ndo kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Ninayekuwasilishia dondoo hii, jina langu ninaitwa Francisco Masangwa. Mwanaume awapo katika mahusiano anakuwa anampenda mwanamke wake kwa 100%. Hivyo hata akichepuka inakuwa sababu ni tamaa za kimwili, tamaa inayoletwa na macho yake. Hivyo ni ngumu kukuta mwanaume anapunguza upendo kwa mwanamke wake hata kama anachepuka nje. Ila kwa upande wa wanawake hali ni tofauti kidogo, kwani akichepuka nje sio kwa ajili ya kutimiza haja zake za mwili, bali anafanya kwa sababu, yaani anakuwa amehamisha upendo wake na hisia zake za kimapenzi kwa mwanaume mwingine. Pengine amechoka kukufumania aidha kwa message au live na mwanamke mwingine au wanawake zaidi ya mmoja. Hapa anakuwa amepata mwingine anayeridhisha hisia zake zaidi, hasa kitandani. Amekutana na mwanaume anayemuona bora zaidi yako. Mbaya zaidi, akifikia hatua hii atorudi nyuma. Utajaribu kumwambia umebadilika, utajitahidi na vijizawadi, lakini hatokujali tena. Na ni kwa sababu moja tu, mwanamke anapocheat anafanya hivyo kufuata hisia zake na sio tamaa zake za kimwili. Mbali na hayo, lakini pia kuchepuka kunaweza kuwa na athari mbaya kwa mtu yeyote, lakini kwa wanawake kunaweza kuwa na athari zaidi za kipekee kutokana na sababu kadhaa. Sababu ya kwanza ni afya ya kimwili. Wanawake wanaweza kuwa katika hatari kubwa ya kupata magonjwa ya zinaa kutokana na utofauti wa kibiolojia. Pia kuna hatari ya mimba zisizotarajiwa. Sababu ya pili ni afya ya kihisia. Kuchepuka kunaweza kusababisha hisia za hatia, huzuni na msongo wa mawazo. Wanawake wanaweza kuhisi athari hizi kwa nguvu zaidi kutokana na matarajio ya kijamii na kiutamaduni. Sababu ya tatu ni matatizo ya kijamii. Katika jamii nyingi, wanawake wanaweza kukabiliwa na hukumu kali zaidi ya unyanyapaa kutokana na kuchepuka ikilinganishwa na wanaume. Hii inaweza kuathiri mahusiano yao ya kijamii na nafasi yao katika jamii. Sababu ya nne ni matatizo ya kifamilia. Kuchepuka kunaweza kusababisha kuvunjika kwa ndoa au mahusiano, na wanawake wanaweza kuathirika zaidi ikiwa wanategemea wenza wao kifedha au kihisia. Je, una maoni gani kuhusiana na dondoo hii? Niachie maoni hayo katika sehemu ya comment. Na ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Kwa majina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia SukaMedia na kutazama Suka TV.